Sifiwe takatifu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.
For this is the day in which the Lord has made.
Hii ni siku Bwana ameiumba,
Let us rejoice and be glad in it.
tufurahi na tubarikiwe nayo.
Hallelujah. Be glad that he woke us up this morning.
Haleluya. Tunashukuru Mungu ametuamsha asubuhi ya leo.
Be glad that we have the activities of our limbs.
Tunashukuru tunaweza kutumia viungo vyetu sawasawa kumtumikia.
Hallelujah. Be glad that you're saved and sanctified. Hallelujah. Filled with the Holy Ghost.
Tunashukuru tuko katika wale ambao tunajitahidi kutunza wokovu.
Be glad that your names are written, Jesus said, in the Lamb's Book of Life.
Haleluya. Yesu alisema tushukuru kwamba majina yetu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima.
I'm glad. I'm glad.
Tunashukuru, tunafurahi leo.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. Praise the Lord, saints.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe takatifu.
Hallelujah. Before we get into our lesson, men should always pray and not faint.
Kabla ya kuingia kwenye somo la leo, tumeambiwa tuombe wakati wote bila kuchoka.
So we're going to ask God to bless the lesson today. And hallelujah, I want to introduce myself first. I'm Elder Cosme E. Sims.
Amina. Tutajitambulisha kwanza. Yeye ni mtumishi wa Mungu Elder Kazmin Manuel Sims, na mimi ni mwinjilisti Felicia Boke Sims,
And we have Jesus Reigns Restoration Ministry.
Restoration Ministry. Haleluya.
Amen. Amen. Where Jesus is always first.
Ambako Yesu huwa ni anatangulia wakati wote, anatawala.
Hallelujah. He reigns. He is Lord Supreme. He has all power.
Yeye ni Mungu, yeye ana nguvu yote na mamlaka yote, ana mamlaka yote.
He has the all authority. Hallelujah. And then to his kingdom there's no end.
Haleluya. Katika ufalme wake hakuna mwisho.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.
I'm glad to be in the service one more time.
Anashukuru kuwa na nafasi ya kumtumikia wakati mwingine tena.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Evangelist Sims is going to lead us in. She's going to start the prayer and I'm going to finish.
Haya, nitaomba kwa ajili ya somo.
Hallelujah. Let us pray.
Haleluya, naye ataendelea.
Thank you, Jesus.
Baba, tunakushukuru Mtakatifu, tunasema asante.
Yes, Lord.
Wewe ni Mungu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho.
Hallelujah.
Asante Bwana, asubuhi ya leo imekupendeza tukaamke, tukawa wazima, tukawe hai, tukapumua hewa yako, tukatumia viungo hivi na vifaa hivi vya teknolojia kwa ajili ya kushirikiana na watu wako mkate wa uzima.
Hallelujah, Jesus.
Baba, tunafunika mahali hapa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunajitakasa sisi kama watoto wako, kama watumwa wako, utusamehe mawazo, maneno na matendo, tusamehe na kututakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Kila anayesikiliza Bwana akapokee kila ambacho ni cha nafasi yake, akapokee hatua ya kwenda mbele, akasogee karibu na wewe, na wanaohitaji kuokolewa waokolewe na wajazwe na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, wakawe tayari kupokelewa na wewe Yesu anaporudi na pale utakapowaita.
Yes, Lord. Yes, Lord. We do thank you, God.
Asante Bwana.
We do give you the glory for the great and mighty God that you are.
Thank you, Jesus. Thank you, God.
Oh, God, we just want to thank you for this opportunity to be in your service one more time.
One more time.
Lord, I ask a blessing upon us, Lord, as we go forth. Lord, help us to speak truth. Help us to speak under the unction, the anointing of the Holy Ghost, God, that your people may be fed, that your people may be encouraged.
Yes, Jesus. Yes.
But, Lord, at the hearing of your word, someone will harden out their heart to be saved.
Yes.
In the name of Jesus, we thank you, God.
Thank
Oh, God, continue to order our steps that sin have no dominion over.
you. Yes.
In the name of Jesus, a blessing upon each and every one of those that, oh, the listeners on today.
Yes.
Oh, Lord, a blessing upon their family, Lord, that they may be protected, that they may be saved, that they may, hallelujah, may have joy unspeakable and full of glory.
Yes. Yes. In the name of Jesus.
In the name of Jesus, that their joy may be full.
Thank
In the name of Jesus, we thank you.
you. Yes.
You send your word that we be healed.
In the name of Jesus.
Oh God, any sick among us, God, let there be healing and deliverance. Oh God, hallelujah, in accordance to your word.
Yes.
In Jesus' name we pray with thanksgiving. And for Jesus' sake we say amen and amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Take the time. Having a little talk with Jesus
Hallelujah. Kuwa na mazungumzo kidogo na Yesu inafanya mambo yote yanakuwa sawa.
makes it right. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. And when the opportunity presents itself, you anoint yourself with the oil of gladness.
Asante Yesu. Nafasi inapotokea unajiwekea nani mafuta ya anointing.
We anointed out.
Ni baraka.
Go to the 5th chapter of James.
Nenda Yakobo 5
Hallelujah. Or you can look it up in reference to anointing or anointing.
kuhusu mafuta ya upako.
Hallelujah. God said,
Unanunua tu dukani, you just buy from the supermarket and pray over by faith.
yes, yes, olive oil.
Olive oil.
And pray over it.
Aha, yaombee, omba Mungu ayabariki, au kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya nguvu zaidi.
Ask God to bless it, to anoint it for your healing, for your deliverance. Hallelujah. For more power. Amen. That prayer be, hallelujah. He said, the Lord said, anoint yourself.
Bwana Mungu amesema jipake mwenyewe anoint.
Hallelujah. He said also, the Lord said, when you fast, he said, anoint yourself.
Usinunue kwa mtu. Ukifunga jipake mafuta ya upako.
And then wash your face that nobody can see that you're fasting, and don't walk around with a sad countenance.
Usitembee kwamba umesononeka, umesononeka, na njaa, nimefunga.
Like, oh, I'm going through, I'm hungry, oh, I can't wait till this half an hour is over.
Na unasahau usubiri mpaka muda uishe ufungulie.
No, no. And he said, what you do in secret, he rewards you openly. Your heavenly Father will see it.
Unachokifanya katika sirini, Mungu atakubariki hadharani.
Amen. And making your spiritual sacrifice, hallelujah, of the flesh.
Ukitoa dhabihu yako ya mwili, haleluya.
Hallelujah. That you may walk, hallelujah, before God in the spirit, for they that worship him must worship him in spirit and in truth. Hallelujah.
Ukitembea na Mungu katika roho, mahali wale wamwabudu wamwabudu katika roho na kweli.
We're going to get into our lesson.
Tutaingia kwenye somo la leo.
Today's title for our lesson is,
Somo la leo linasema
Get Your Mind on Jesus.
weka ufahamu wako katika kwa Yesu.
Get your mind on Jesus.
Weka ufahamu wako kwa Yesu.
We have a saying, it's a saying that people have been saying for years, and we used to see it in a commercial, say, a mind is a terrible thing to waste.
Weka akili yako kwa Yesu. Kuna msemo huku umeenea miaka mingi sana toka zamani kwamba akili ni kitu cha kusikitisha sana kikipotea,
And I have a thought for the lesson,
kikifujwa, kikiharibika.
and the thought is this.
Na wazo la somo la leo, wazo la kiini la somo,
Hallelujah. The thought is, with all the trials and tribulations that people are experiencing
pamoja na majaribu yote ambayo watu wanapitia
from day to day
siku hadi siku
throughout the whole world,
duniani kote,
with natural needs and necessities
katika mahitaji ya kimwili na mahitaji ya kimwili na mapungufu vitu wanavyohitaji,
that people, hallelujah, that people need from day to day.
ambayo watu wanahitaji siku hadi siku.
There are not many politicians,
Hakuna wanasiasa wa kutosha, hakuna wapigania haki za binadamu wa kutosha, wahubiri wa injili wa kutosha
activists, gospel preachers that are lifting up the name of Jesus Christ
ambao wanaliinua jina la Yesu Kristo kama suluhisho
as a solution for all our natural and spiritual problems.
katika kwa ajili ya matatizo yetu yote ya kiroho na ya kimwili.
I didn't say all politicians. I didn't say all activists. I didn't say all preachers.
Hakusema wahubiri wote au wapigania haki za binadamu wote au wahubiri wote, amesema baadhi.
I said that there are some.
Amesema ni baadhi.
There's a group that the enemy, that the devil is using, a spirit of Antichrist, to keep getting people's mind off of Christ,
Anasema kuna wale ambao shetani anawatumia kuwatoa watu katika uwepo wa Mungu, akili zao zitoke kwa Yesu,
to keep them away from the good news, the gospel, which will save, hallelujah, to the utmost.
kuwaweka mbali na habari njema kwamba Yesu bado anaokoa, bado anaponya na kusaidia.
The gospel of Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Injili ya Yesu Kristo.
He is our solution to all our problems.
Yeye ndio suluhisho letu kwa matatizo yetu yote.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
For what? Jesus Christ, our Savior.
Kwa maana Yesu Kristo ndiyo mkombozi wetu.
There's nothing too hard, nothing impossible for God.
Hakuna gumu kwake.
Let us go to our lesson.
Twende kwenye mstari wa leo, katika somo la leo.
Would you please turn your Bibles to Isaiah 26,
Tutaenda Isaya 26
the 26th chapter, the third and fourth verse again.
mstari wa 3 na wa 4.
Isaiah 26, verse 3 through 4.
Isaya 26 mstari wa 3 mpaka wa 4.
And it reads this way.
Inasoma hivi:
Thou wilt keep him in perfect peace whose mind is stayed on thee, because he trusts in thee.
utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika imani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini.
Number 4, trust ye in the Lord forever, for the Lord Jehovah is everlasting strength.
Mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele.
This is why you got to get your mind on Jesus.
Ndiyo maana tunaambiwa tuweke akili yetu kwa Yesu.
Hallelujah. For in Isaiah 26:3, it said, thou shalt keep him in perfect peace whose mind is there. God not only going to give you peace, but he's going to give you perfect peace.
Hapa kwenye mstari wa Isaya tunaambiwa Mungu hatakupa tu amani, bali atakupa amani iliyo kamilifu.
Why? Because your mind is on him, and when you're before the Lord, you're meditating on the Lord, Your mind is on him and psalm and hymn, you giving spiritual worship unto the Lord. You're before God and everything is naked for him. He seeketh such that will worship him.
Yaani hapa ina maana kwa sababu akili yako iko kwa Yesu, anatafuta wale ambao watamwabudu.
And he's looking for somebody to stand in the gap. He's looking for someone to be in the gap, somebody willing to stand for the gospel, stand for Jesus.
Anatafuta yule ambaye yuko tayari kusimama kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya Yesu.
So he promised here that he will keep him, you, in perfect peace, whose mind is stayed on him. Why? Because you trust him.
Ameahidi hapa kwamba atamlinda yeye ambaye moyo wake umemtegemea yeye katika amani kamilifu.
Oh, hallelujah. Have you tried Jesus?
Je, umejaribu kusimama na Yesu, kumkamata Yesu, kutembea na Yesu?
Have you tried Jesus? He's all right. He's all right.
Yeye anafaa sana.
He's an ever-present help in time of trouble.
Ni msaada wa kudumu katika kila tatizo.
Hallelujah. Get your mind on Jesus.
Haleluya. Weka akili yako kwa Yesu.
Hallelujah. We in the thought where you got people that from day to day, they're caught up in different things of the world and different things for themselves, but Jesus is not a part of the equation.
Yaani unakuta watu wengi wanahangaika na shida nyingi, lakini Yesu hayupo katika hayo mahesabu, katika hiyo vipaumbele vyao.
Don't wait until your life is threatened to call on Jesus.
Usisubiri hadi maisha yako yakiwa hatarini kulitia jina la Yesu.
Don't wait and get, hallelujah, have a form of godliness by, hallelujah, only seeking God when there's a wedding,
Usisubiri kujaribu kusimama na Yesu, labda unaona kuna harusi imekaribia hivi, au kuna mazishi,
when there's a funeral, where there's a baby christening,
au kuna ubatizo wa mtoto.
when Christmas comes.
Wakati Christmas ikija,
Hallelujah, having a form of godliness.
kuwa na aina ya godliness. And the last two we do not believe in baptism of children and Christmas.
And Easter. And Easter, yeah.
That's another topic.
Well, you know what? You can celebrate Hanukkah. God accept that.
Unaweza ukasherehekea Hanuka.
And you want to get gifts? You can do that.
Ukitaka kutoa zawadi tumia Hanuka, sio Christmas.
They do that with the Hanukkah tradition.
Kwenye Biblia ipo Hanuka.
There are games. There's also fellowship.
Kuna ushirika mbalimbali na michezo mbalimbali,
The same way, it's almost the same except for one thing.
isipokuwa moja.
Where God say not to worship no tree.
Mungu amesema tusiabudu mti wowote.
It ain't put no God before me.
Usimweke miungu mingine yoyote isipokuwa yeye.
And people put that tree and Rudolph the red-nosed reindeer
Lazima tufundishe ukweli. Watu wanaweka mti Santa Claus na Rudolph na zawadi zile, ni aina fulani ya ibada.
and Santa Claus from the north.
Watu wa Mungu tufunguke macho.
That ain't putting God first.
Hapo hatumweki Mungu kwanza.
Hallelujah. You should know the truth, and the truth will make you free.
Haleluya. Tungependa ujue ukweli na ukweli utakuweka huru.
Hallelujah. But God will keep you in perfect peace.
Haleluya.
Why? Because in keeping his mind, your mind on him, because you trust in him.
Kwa maana umemwamini.
And the fourth verse says, trust ye in the Lord forever. Trust him for everything.
Tumeambiwa mtumaini Bwana siku zote kwa kila kitu.
His mercy endureth what? Forever.
Rehema zake ni za milele.
When the Lord Jehovah is everlasting strength, and putting your mind on the Lord, he gives you strength.
Unapomweka akili yako kwa Bwana anakupa nguvu.
Remember, a synonym, another word for strength is encouragement.
Neno lingine linalofanana na nguvu ni kupewa moyo, kupata moyo.
Hallelujah. And God commands in his word to be encouraged.
Na Mungu ametuamuru kwenye neno lake tupate moyo mkuu.
Be holy, be encouraged. That's a command. Be it. He wants you to be it right now. Just right now, present tense. Be it. This is what you got to be. Hallelujah.
Yaani ametupa amri kuwa watakatifu, kuwa na tumaini.
And hallelujah.
Ametuamuru sasa hivi.
So God commands strength.
Kwa hiyo Mungu anaamuru nguvu.
Hallelujah. Get your mind on Jesus.
Weka akili yako kwa Yesu.
Hallelujah. And define trust.
Haleluya. Hebu kutumaini maana yake nini?
Trust is defined as one in which confidence is placed.
Samahani. Trust ni kuamini. Yaani ni mtu anakuwa anategemea kile kitu alichokiwekea ile imani yake.
Dependence on something future or
Contingent.
contingent hope.
Yaani akitegemea tumaini la wakati ujao na Mungu alisaidie.
Contingent, tutadefine contingent inayofuata, tumaini.
Mm-hmm. So trust, we trust in God. To trust in God is to confide in God. Hallelujah. And have confidence in is in place with that person or that person, place, or thing. That person, that place, that thing, that is God. We have confidence in God.
Yaani tunamwamini sana Mungu, tunamtegemea Mungu, yaani kwamba hawezi kutuangusha kwa vyovyote vile.
Hallelujah. It said in God, and on the money, it says in God we trust.
Haleluya. Katika Mungu tunamwamini.
I don't know. I got to look at it again because it seemed like today it's in God's we trust with a lot of people. But you know what? When Jesus come back, not many going back with him.
Yaani hapa tunaposema tu tunasema tunamwamini Mungu, lakini kiukweli Yesu akirudi sio wote watarudi naye kwenda mbinguni.
What do I mean by that? Jesus said, narrow is the way that leadeth to salvation, leadeth to righteousness.
Anamaanisha gani? Mungu alisema njia ni nyembamba ya kwenda mbinguni
Wide is the way that leadeth to destruction, and many going to go therein.
na njia ya uharibifu ni pana, ni nyepesi, ni rahisi.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So it says here also that our confidence is in place dependent on something future, hallelujah, or contingent hope. Our hope is in Christ Jesus.
Yaani tumaini letu liko kwa Yesu.
And hope that's shed abroad in our hearts as saints,
Tumaini lililojaa moyoni mwetu kama watakatifu.
to see his face and hear well done, that heaven be our home.
Kuona uso wake na kusema umefanya kazi njema mtumishi wa Mungu.
Hallelujah. Contingent, the word contingent is conditional.
Yaani hili neno contingent lina masharti.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. But there are things that we have to do that are holy to God to get a blessing.
Yaani kuna vitu inatakiwa uvifanye ambavyo ni vitakatifu mbele za Mungu ili upate baraka zako.
There are things that are conditional.
Vitu ambavyo vina utaratibu.
He said, if you continue in my word, then ye are my disciples indeed. If.
Amesema kama mkiendelea katika neno langu, nyinyi ni wafuasi wangu hakika.
It's a condition.
Kuna masharti ya kutimiza.
Huh? The things that God had called us in reference to being holy. Hallelujah.
Vitu ambavyo Mungu ametuita katika kutunza utakatifu mbele zake.
Before him. Hallelujah.
Haleluya.
Condition. If you're willing and obedient, you shall, huh? You shall eat the fruit of the land. You shall be, God will take care of you.
Kama ukiwa tayari na ukiwa mtii, utafurahia mema ya nchi, utakula mema ya nchi.
Hallelujah. So let me Psalms 37, 3 through 5.
Zaburi 37:3-5.
Hallelujah. And it says, hallelujah, trust in the Lord and do good. And so shalt thou dwell in the land, and verily thou shalt be fed.
Mtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu.
That's an example of the word contingent.
Yaani huu ni mfano wa lile neno tunaliita contingent.
Because the condition is, the deal is, if we trust in the Lord and do good, then shall we dwell in the land, and verily God going to feed us.
Mtanisaidia mnajua Kiswahili vizuri. Yaani hapa anasema tukimwamini Mungu na kutenda mema, Mungu tutakula mema ya nchi.
Here's another condition.
Sharti lingine ile.
To delight in keeping your mind on Jesus, hallelujah, and getting your mind on Jesus.
Katika kuweka akili yetu kwa Yesu. Tunapoweka akili yetu kwa Yesu,
Delighting yourself, he said in the fourth verse, delight thyself also in the Lord, and he shall give thee the desires of thine heart.
tumeambiwa nawe tujifurahishe kwa Bwana, naye atatupa haja za moyo wetu.
Many of us do not worship God in spirit and in truth like we should.
Wengi wetu tumwamini Mungu kwa roho na kweli, hatumwabudu Mungu kwa roho na kweli kama tunavyopaswa.
Carrying titles,
Tunabeba tu vyeo,
not just in ministry, but as a child of God.
sio tu kwenye huduma, bali kama mtoto wa Mungu. Nimeokoka.
Somebody will testify that I'm saved, I'm saved,
Mwingine atashuhudia nimeokoka,
and they may name their denomination of, well, I'm a Baptist, well, I'm a Seventh-day Adventist, or I'm a Catholic, or I'm an apostolic, but they don't serve God.
Atatamka dhehebu lake, Kama hayo aliyoyataja, mimi ni Msabato, ni Mluteri au nani, Pentecost, lakini hawamtumikii Mungu.
They make excuse not to, yes, they make excuse not to assemble in the house of God.
Wanatoa sababu wasiende kanisani, hawasomi neno la Mungu,
They don't read the word of God. They don't apply it to their heart.
hawalitumii katika mioyo yao,
They don't apply it to their mind. They don't meditate on God's word.
hawafikirii neno la Mungu, hawatafakari,
They don't give. They don't have no good works unto righteousness.
hawana matendo mema,
They're being a witness for God.
hawamshuhudii Bwana.
They just carrying a title as being saved.
Wanabeba tu lile jina kwamba wameokoka, kwamba Wakristo.
As the James said, as the body without the spirit is dead,
Kama alivyosema Yakobo, kama ambavyo mwili bila roho umekufa,
faith without works is dead also.
imani bila matendo, bila kazi zinazoendana na matendo hayo ya imani imekufa.
I'll show you my faith by my works.
Takuonesha imani yangu kwa kazi zangu.
And if you don't have any works unto righteousness,
Na kama hauna kazi katika wema, katika utakatifu, hauna thawabu.
you don't have a reward. Because Jesus, our Savior, said,
Kwa sababu Yesu Mwokozi wetu alisema,
I have in my hand every man's reward according to his works.
mkononi mwangu nina thawabu kwa kila mtu kutokana na kazi yake.
And if you want to be in God's vineyard
Na kama unataka kuwa katika shamba la Yesu la Mungu,
and you want to get a day's wages of that in that parable of a penny,
na kama unataka kupata mshahara wako kwenye ile hadithi ya waliopata mshahara baada ya siku,
huh? It's a condition that you got to work.
kuna masharti, inabidi ufanye kazi, inabidi uwe shahidi, yani ushuhudie mambo ya Mungu.
You got to be a witness. It's commission. God commands us to witness.
Mungu ametuamuru tushuhudie, sio kwa familia yako tu,
Not just to your family, not just to yourself. I'm saved, I'm sanctified, I'm okay.
sio wewe binafsi tu, nimeokoka,
I ain't got to deal. I'm just going to stay to myself. No.
yani nitabaki tu mwenyewe. Hapana, nenda kahubiri kwa watu wengine.
Go out and preach to the whole world. Try to win a soul.
Yes. Now some will say, I'm not a preacher, I cannot preach, I'm shy. They have social media. If you are listening to us, they have some kind of social media. Share the word of God.
They don't have no excuse. Why? Because you're inexcusable, man, because your Lord and your Savior, our God said, go out in all the world and preach the gospel to every creature.
Kwa hiyo hapa mtu hana sababu.
So when you don't do it, you're disobedient.
Nimesema Amen. Let me translate what I just said, what you said. Kwamba mwingine anaweza kusema mimi sio mhubiri, mimi sio mchungaji, ninaona aibu, siwezi kuhubiri. Lakini kama unatusikiliza, ina maana unatumia social media aina fulani. Share neno la Mungu, share video za mambo ya Mungu, share neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu anasema huna sababu yoyote ile ya kusema kwamba huwezi.
So again, in the Psalms 37:3, you trust in the Lord and do good, and he promised you that you're going to dwell in the land and he's going to feed you. You're going to be okay. You won't have no lack of anything.
Tumeambiwa Zaburi 37, ukimtumainia Bwana utakula mema ya nchi.
David said, I once was young, but now I'm old, but I never seen the righteous forsaken, nor his seed begging bread.
Daudi alisema amekuwa kijana na sasa ni mzee, hajaona yule mwenye haki watoto wake wakiomba chakula, wakihangaika.
Hallelujah.
Haleluya.
Delight yourself in the Lord, and he shall give you the desires of your heart. A lot of us have desires. Hallelujah.
Wengi wana mahitaji fulani, wana shauku fulani, mategemeo fulani ya maisha, ni kitu kizuri.
Hallelujah. We all grew up as children with wish lists.
Wote tulikuwa kama watoto tukiwa na matumaini fulani.
But just what? God is good to all, and he'll meet your expectations because the same rain rains on the just, rains on the unjust.
Mungu ni mwema, atakutana na haja za moyo wako, kwa maana mvua inaponyesha inanyeshea wenye wema na wabaya.
37:5, it say, commit thy way unto the Lord. Trust also in him. We're coming back to trust. Commit your ways, what you do from day to day.
Yes.
Put God first.
Yes.
Commit your ways. That's personal.
Right. Right.
What you do, only what you do for Christ will last.
Will last. That's right.
So the scripture says, commit thy ways, your ways, unto the Lord. Trust also in him, and he shall direct your path. If you commit your ways to the Lord, hallelujah, and hallelujah, and you trust him, he will bring whatever it is that you ask him for, whatever you desire,
Hallelujah. Right.
it will be manifest. He will make it nigh. Hallelujah. It will come to pass.
Yes, yani ukimkabidhi Bwana, umkabidhi Bwana njia zako, pia mtumaini naye atafanya.
Hallelujah. Hallelujah, Jesus.
Hallelujah.
Mungu ni mwaminifu.
But it's a condition. You got to get your mind on Jesus.
Ila kuna masharti, lazima uweke akili yako kwa Yesu.
You got to get your mind on your mind. The devil wants your mind.
Shetani anataka ufahamu wako.
He get the head, he got the whole body.
Akishika hapa kichwa, amepata mwili mzima, maisha yako yote.
Hallelujah.
Haleluya.
You don't want the devil to be in your mind.
Hutaki akili yako shetani aingie akilini mwako.
If you're a child of God and you're born again of the water and of the Spirit, you're a child of the kingdom,
Kama ni mtoto wa Mungu na umezaliwa katika maji na Roho, ni mtoto wa mfalme wa mbingu wa mbinguni,
the devil should not know what you're thinking.
shetani hapaswi kujua unawaza nini.
The only way the devil can get an advantage of you
Shetani atakuvurugia
if he spy on your conversation,
kama akisikiliza mazungumzo yako,
to put stumbling blocks in your way. Hallelujah. I know I'm telling the truth.
kukukwamisha katika njia yako. Yes.
Hallelujah.
Haleluya.
The devil come to steal, kill, and destroy, but Jesus said, I come that you may have life and have it more abundantly.
Shetani huja kuua, kuharibu na kutapanya, lakini Mungu amesema amekuja ili tuwe na uzima, tena uzima wa milele.
Sometimes we put down our own stumbling blocks to trip ourselves.
Wengine wakati mwingine tunajikwaa wenyewe, tunajiwekea wenyewe vigingi vya kujikwaa sisi wenyewe.
When you don't know the word of God,
Wakati haujui neno la Mungu sawa sawa,
when you misspeak the word of God,
unaliongea sivyo sawa,
then hallelujah, you bringing a stumbling block upon yourself because it's a sin to stumble at the word.
manake ni dhambi, unajiwekea mwenyewe vikwazo, manake ni dhambi kujikwaa katika neno la Mungu.
Hallelujah. Even the preacher man, we make a mistake and we quote the wrong prophet or we say the wrong verse, and we're able, the Holy Ghost bring it to our remembrance, we're able to correct it. We're repenting even in our spirit because why? We have to be without spot or blemish when he comes.
Hata sisi watumishi wa Mungu, unaona wakati mwingine tunatumia mstari labda sio, tunasahau kitabu gani, tunatubu rohoni kwa sababu tumeambiwa tusijikwae wala kuchezea neno la Mungu.
Hallelujah. Repent. God called for every man to repent and believe the gospel.
Tubu, Yesu amesema kila mtu atubu na aliamini neno la Mungu. Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. You're talking about, hallelujah, being perfect.
Tunaambiwa tu wakamilifu,
Being entirely without fault or defect or flaw.
yaani kutokuwa na mawaya yoyote wala kasoro yoyote,
Flawless. Being flawless.
kutokuwa na kasoro yoyote.
You know, checks and balances every day.
Kila siku tunajicheki, tunajiangalia.
You go on your job, you have to wear a uniform. If that uniform don't meet the specifications of the job, they will reprimand you, and they may send you home.
Yaani ukienda hata kazini uniform yako haijakaa sawa sawa, unaweza ukapata onyo au ukarudishwa hata nyumbani.
You can go with the saggy pants and you can go with the different styles of today, but when you go into a courtroom, if you don't dress appropriately, even your lawyer will tell you that it won't work in your favor.
Yaani hata unaenda kwa mfano mahakamani, umevaa ovyo ovyo tu, hata wakili wako atakwambia hii mambo hayataisha vizuri kwako.
Because you cannot go before the judge any kind of way and expect mercy.
Huwezi kwenda mbele ya hakimu kwa vyovyote ovyo ovyo tu ukategemea rehema,
Being disrespectful even in your dress.
ukiwa yani hauna heshima hata katika nguo zako.
Well, God isn't any different,
Mungu na yeye sio tofauti.
because he commanded us to be holy as he is holy
Ametuamuru tu watakatifu kama ambavyo yeye ni mtakatifu.
and to walk in the beauty of holiness.
Tutembee katika wema, uzuri wa utakatifu wake.
Hallelujah.
Haleluya.
With modest apparel and shame and being hallelujah, of a humble countenance.
Na nguo zenye heshima, kuwa na moyo wenye unyenyekevu.
Hallelujah. We got to not only look like Jesus, speak like Jesus, but we got to live like Jesus.
Inabidi tuongee kama Yesu, tuishi kama Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Thank you, Master.
Asante.
Hallelujah. Let us go to 2 Corinthians
Twende Wakorintho
7:1.
2:7 mstari wa kwanza.
Hallelujah. Thank you, Master.
Thank you Lord.
Thank you, Jesus. Okay, and I'm going to read it. It says, having therefore these promises,
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo,
dearly beloved,
haleluya,
let us cleanse ourselves from the filthiness of the flesh and spirit, perfecting holiness in the fear of God.
na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Bwana.
Hallelujah. Having the promises of God.
Tukiwa na ahadi za Mungu.
By getting your mind on Jesus, the promises of God that he'll never leave you nor forsake you.
Kwa kuwa na akili yetu kwa Yesu, ahadi za Mungu zile alizosema hatatuacha, hatatupungukia.
That the promises of God that he won't give you no more than you can bear.
Aliposema kwamba hatatupa zaidi ya tunaweza kuvumilia.
The promises of God that when tribulations come and the various trials, that he will make a way of escape for you, that you'll be able to bear.
Yaani ahadi za Mungu kwamba amesema hatatupa majaribu ya kutushinda sisi kuvumilia.
The promises of God that he will give you the desires of your heart,
Alivyoahidi kwamba atatupa haja za moyo wetu,
provided that you don't waver in prayer.
mradi tusitikisike katika maombi.
For a double-minded man is unstable in all his ways.
Haleluya. Tusiani tikisike katika imani wala tusitikisike katika maombi.
Oh, but if you just had the faith, the grain of a mustard seed,
Lakini ukiwa na imani ya mbegu ya haradali unaweza kusogeza milima.
you can move mountains. Faith moves God.
Imani inamgusa Mungu.
Hallelujah. You can get what you want if you got faith.
Haleluya. Utapata unachohitaji kama una imani.
But you got to get your mind on Jesus to get the faith.
Inabidi akili yako kwa Yesu ili kupata hiyo imani.
And then getting your mind on Jesus, you got to believe.
Unapoweka imani yako kwa Yesu inabidi uamini.
For they that come to him must believe that he is.
Wanaokuja kwake ni vizuri waamini kwamba yeye ndiye.
And he's a rewarder of them that constantly, that diligently seek him.
Wanatoa thawabu kwa wale ambao wanamtafuta siku hadi siku.
Believing is a must.
Kuamini ni lazima.
Holiness is a must.
Utakatifu ni lazima.
Hallelujah. Being born again of the water and the Spirit is a must. Hallelujah.
Kuzaliwa tena katika roho na mwili na roho na maji ni lazima.
That's where that word contingent come in.
Ndio lile neno tulilosema contingent, yani la masharti,
Why? Because there's a condition there.
kutokana na masharti yanayotakiwa.
Jesus said himself in John, hallelujah, John 3:5, verily, verily, I say unto you, mean truly, truly, I say unto you, unless a man is born of the water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. There's a condition there.
Haleluya. Yesu mwenyewe ametuambia kwenye neno lake, akasema amini amini na kuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Oh, hallelujah. Mark 16:16, hallelujah.
Kuna masharti.
He said, he that believeth and is baptized shall be saved. He that believeth not shall be damned.
Haleluya. Marko 16:16 amesema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
There's a condition there.
Kuna masharti hapo.
Hallelujah. The man that was blind, the Lord now anointed his eyes, hallelujah, with mud that he made out of spittle.
Haleluya. Yaani aliweka yule mtu aliyeponywa kuona, aliweka tengeneza matope kutumia mate.
But the condition was that he had to go and wash in the pool of Siloam.
Bwana Yesu alifanya hivyo. Lakini masharti aliyopewa inabidi aende kwenye bwawa la Shalom akanawe.
And he did so, and he regained his sight.
Alipokuwa akienda akapata kuona.
But I believe, I perceive, I think that if he did not press his way to that pool to wash, he would not have gained his sight.
Anaamini, mtumishi wa Mungu anaamini kwamba asingepambana kwenda kwenye lile bwawa asingepata kuona.
Why? Because lack of faith.
Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa imani.
No faith.
Bila imani.
No faith, no blessing.
Bila imani hakuna baraka.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So having these promises, dearly beloved, let us cleanse ourselves. Continue to sanctify yourself.
Hebu tuendelee kujitakasa, kujiweka wakfu, jitenganishe na ulimwengu.
Separate yourself from the world. There's a saying saying godliness is next to cleanliness.
Cleanliness is next to godliness.
But that's not true in the Bible. But the true term is ungodliness is sin.
Aha. Yaani kuna msemo unasema usafi, cleanliness is sin.
Uncleanliness, uncleanliness. Uncleanliness is sin.
Kuna msemo unasema kuwa msafi ni kuwa karibu na Mungu, lakini huwa huko kwenye Biblia. Kwenye Biblia unasema kwamba kutokuwa msafi ni dhambi.
God cleaned you up. He purged you. He cleaned you up. You're born again. Your sins been washed away, and you go back out to the world and you start doing things that you've been doing. Then you like a dog, like a hallelujah that's eating his vomit, and like a pig going back to the mud.
Yaani unapotakaswa na Yesu anakuokoa, alafu unarudi tena kwenye dhambi. Ni sawasawa mbwa anayekula matapishi yake au ambapo nguruwe anaporudi kujigaragaza kwenye uchafu.
So let's continue to live sanctified life, separated from the world, dedicated unto the Lord. Hallelujah. Get your mind on Jesus.
Yaani tuendelee kuishi maisha ya kujiweka wakfu tukiwa watakatifu kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya Mungu.
And when you put your mind on Jesus, you stay there.
Ukijiweka akili yako kwa Yesu, Usiondoke pale, usibanduke pale, baki pale.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So cleansing yourself from the filthiness of the flesh and the spirit.
Kujisafisha na uchafu wa kimwili na wa kiroho.
There's no good thing in the flesh, Jesus said.
Katika mwili huu hakuna chochote kilicho chema.
Huh? The flesh, the spirit is willing, but the flesh is weak, Jesus said.
Yaani roho iko tayari, lakini mwili uko dhaifu.
And that's how the devil will attack you. He will attack your flesh.
Na ndivyo shetani atakavyokushambulia, ataanza kushambulia mwili, tamaa za mwili.
Hallelujah. And doing so, you're perfecting holiness in the fear of God.
Na ukiendelea kuishi vizuri, unajaribu kumpendeza Mungu, unaendelea kuwa mkamilifu katika kumpendeza Mungu na katika utakatifu.
You're putting it in practice every day to be.
Kila siku usiwe huna makosa.
You put it by not participating in sinful acts that would displease God.
Unakataa kushiriki katika matendo ya dhambi ambayo yatamchukiza Mungu.
Hallelujah. And you're practicing holiness to be flawless. To be flawless is to be perfect, to be without spot, without blemish, to be without any accusation.
Yaani unatutai kuwa na makosa wala kushtakiwa yoyote, mashtaka yoyote yale mbele za Mungu,
In the fear of God.
ukiwa katika hofu ya Mungu.
The fear of God is the beginning of wisdom and knowledge.
Wanasema hofu ya Mungu ni mwanzo wa hekima na ufahamu, maarifa.
He delights in them that fear him.
Anafurahishwa na wale wanaomuogopa.
Who you fear is who you reverence.
Yule unayemwogopa ndio utakayemheshimu.
And a lot of people got more fear for the devil than they do for God.
Watu wengi wanamuogopa shetani kuliko wanavyomwogopa Mungu.
Why? Because when you indulge in satanic worship, and you at your altar is at the enemy's altar, and you're doing those things which are sinful for God, the enemy got your mind, he got your heart, and you, especially with these demonic movies and all this other stuff, that he wants you to fear him more than God.
Unaona siku hizi haya masinema ya kutisha, masinema ya kishetani yenye mapepo na nini, unaona shetani anataka tu muogope yeye zaidi kuliko kumuogopa Mungu.
And whom, right?
Hatupaswi hata kuangalia hivyo vitu. We're not supposed to even watch those. Yes.
Yeah, whom you serve, whom you worship, whom you serve is whom you serve.
Yes, the one you reverence is the one you...
So who you reverence is whom you're reverencing the devil, the works of the devil, and in doing so, neglecting the works of God under righteousness.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Right. Mm-hmm.
Hallelujah. And then God, his deity, God is no more in your life.
Mm.
He's not in the forefront. He's not first. You don't put him first. He's not there at all. And then here it is. Who do you fear? The only God that you recognize in your life is Satan.
Yaani unakuta shetani anakufanya kwamba unamuogopa yeye zaidi, humuogopi Mungu. Kwa hiyo unakuta unayemwabudu sio Mungu sana sana, bali unamuogopa sana kumheshimu zaidi shetani.
Yes, it's foolish.
Mm. Ni upuuzi kabisa.
Get wisdom, get an understanding.
Pata hekima, pata maarifa.
We're going to continue. We're going to finish this up in the name of Jesus.
Yes. Tutaendelea na somo kwa jina la Yesu.
Hallelujah. So the enemy, hallelujah, the enemy, and another thing about the fear of God, fear God and keep his commandment.
Yaani neno lingine katika kumwogopa Mungu, muogope Mungu na tii amri zake.
That's the whole duty of man, is to fear God and to keep his commandment.
Yaani ndio wajibu wa mwanadamu kumwogopa Mungu na kutii amri zake.
Thank you, Jesus. So the mind is often understood as a faculty that manifests itself in mental phenomena, like, and these are examples,
Mm-hmm. Phenomena. Yes. Mm-hmm. Senses.
sensation, perception, sensation, you know, what you feel, perception, what you see, what, you know, your peripheral vision, what you understand, your thinking.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. What you understand? Yeah. Yes.
I'm talking about the mind, huh?
Mm-hmm. Anazungumzia ufahamu. Hallelujah.
Reasoning, how we reason and so forth, your memory, and you know, the memory of things near and far from the past and present.
Uh-huh. Right. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hallelujah. Beliefs and your belief in your thought of God, your thought of salvation, your thought of whatever God had brings to your remembrance, because the Holy Ghost, the Spirit of God, brings things to your remembrance.
Yes. Mm-hmm. Remember. Yes.
Hallelujah.
Mm-hmm.
Hallelujah. Your desires. You have desires.
Mm-hmm.
The main desire is, hallelujah, to be saved.
Mm-hmm.
Hallelujah. Save yourself from this untoward death. That should be number one.
Amen.
Having the Spirit of Christ Being able to hear, well done, thy good and faithful servant. Being able to see him face to face when he raptured his saints in the air. Hallelujah, making heaven your home forever.
Right, right.
Not burning in not being in a burning hell with fire and brimstone.
Hallelujah.
Translate.
Hallelujah. Akili, ufahamu inaeleweka kama vile ile kipaji tulichopewa cha kuweza kupata hisia, kuelewa mazingira yetu, kufikiria, kutoa maamuzi, kumbukumbu.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Imani yetu inatokana na ufahamu, jinsi tunachoelewa, uelewa wetu, matashi yetu, vitu tunavyotaka. Haleluya. Hisia, haleluya, na vitu ambavyo vinatupa moyo wa kufanya vitu fulani.
So sensations, perceptions, your thoughts, we talk about the mind, reasoning, memory, hallelujah, beliefs, desires, emotions, hallelujah,
Haleluya. Nazungumzia ufahamu, kumbukumbu, imani, hisia, motivation. Yes.
motivations, your motivations are things that you
Unavyosukumwa kufanya vitu mbalimbali.
motivated, that you want to do, things that you want to do, you know, having that mind that you want to do something for God, you want to do something for the kingdom of God.
Yes. Yes.
You want, this all deal with the mind.
Yes.
Hallelujah. It said being used in contrast with the body matters or physicality. Talking about in conjunction with the body.
Ikitumika kinyume na mwili.
Right.
Haleluya.
So in getting your mind on Jesus and having these attributes to work for God,
Yaani ukiwa katika vitu vyote unavielekeza kwa Mungu, kumtumikia Mungu.
giving your mind, for hear, Israel, to love the Lord thy God with all your heart, all your mind, all your soul, and all your strength. Your mind is included.
Yaani ufahamu wako uko hapa ndani. Tumpende Mungu kwa akili yetu wote na uwezo, akili lazima iwe imemuelekea Mungu 100%.
The songwriter said, I woke up this morning with my mind stayed on Jesus.
Mwimbaji mmoja alisema, nimeamka asubuhi ya leo akili yangu yote ikiwa kwa Yesu.
Singing and praying with my mind stayed on Jesus.
Yaani nikiimba na kuomba akili yangu ikiwa kwa Yesu.
There's no harm to keep your mind stayed on Jesus.
Hakuna shida akili yako ikiwa kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
To wake up in the morning with a word from the Lord. Hallelujah. To wake up in the spirit. Hallelujah. It's such a blessing.
Ukiamka katika roho ni baraka sana. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
God will give you a word, hallelujah, that will edify his body.
Mungu atakupa neno ambalo litatia nguvu mwili wake, mwili wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
So those examples are how those attributes, those different things that happen with the mind, that if you apply those to, hallelujah, your thoughts of Jesus, hallelujah, and getting your mind on him, hallelujah, it's not going to deter, it's not going to get bad, it's not going to get worse, it's going to get better.
Yaani ukiweka yote haya kwa Yesu, lazima mambo yako yote yatakuwa mazuri.
Because you're making a sacrifice. And just the young man said, the rich man, I mean, he said, I believe he said, what must I do to inherit the kingdom of God?
Kuna kijana alisema, tajiri yule Nicodemus. Nicodemus alisema nifanye nini? It's not Nicodemus.
No. The young man said, what must I do to inherit the kingdom of God?
Young man. Kijana. Yaani nifanye nini kupata uzima wa milele?
And the Lord, his response was to believe on him whom God has sent.
Bwana akamjibu, muamini yule ambaye Mungu amemtuma.
Amen. Believe God.
Muamini Mungu.
But them that come to him must believe that he is what? That he is God.
Wale wanaomwamini lazima waamini kwamba yeye yupo, kwamba yeye ni Mungu,
And he's a rewarder of them that, again, that diligently, that constantly seek him. And how do you seek him? By getting your mind on Jesus.
na anatoa thawabu kwa wale ambao wanamtafuta kwa bidii.
Hallelujah.
Na utamtumikiaje?
So to be sober-minded, hallelujah, is someone who is serious and
Kwa kumfuata Yesu, kumtafuta Yesu. Sensible.
sensible, a person that is
Studious.
studious and logical, somebody that is serious about serving God, somebody that's serious, a serious person that do make logical decisions, good decisions.
Right. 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 Yaani kuwa mtu mwenye akili timamu, akili iliyotulia, Mtu ambaye yuko serious, yani mtu anamaanisha, mtu mwenye hekima, mtu ambaye anapenda kujifunza na mtu ambaye anafanya maamuzi yenye busara.
That's in being sober-minded to make serious and wise decisions.
Huwa na akili timamu ni kufanya maamuzi ambayo ni ya kumaanisha, yako serious na ya hekima.
1 Peter 5. Let's go to, turn your Bibles to 1 Peter, Petro. 1 Petro 5, 8 through 9.
Tunaenda kitabu cha kwanza cha Petro 5 mstari wa 8 mpaka 9.
And it says, be sober.
Hebu tunaambiwa muwe na kiasi.
Remember that word be.
Kumbuka hilo neno tumeambiwa tuwe, ni amri.
He wants you to, present tense, be sober.
Be, and it's a commandment.
Huh? Be smart, be logical, make good decisions.
Muwe. Kuwa na hekima. Fanya maamuzi mema.
Hallelujah.
Haleluya.
Huh? Be vigilant.
Kuwa, yani kuwa ni mtu wa kukesha.
What do vigilant mean? Vigilant mean be watchful.
Kuwa ukiangalia, ulale, hujazubaa.
Be watchful. Be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, is as a roaring lion, walking about seeking whom he may devour.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
You can keep the devil out of your life. You can keep him out of your business if you get your mind on Jesus.
Yaani unaweza kumtoa Yesu shetani asishughulike na mambo yako kama akili yako umeweka kwa Yesu.
Hallelujah. The enemy attacked you the wrong way. Hallelujah. In the name of Jesus, you begin to rebuke him. Hallelujah. You begin to stand against him. You begin to, hallelujah, cast him down in the name of Jesus, that he be destroyed, that he be bound in Jesus' name. And that word, hallelujah, that name, hallelujah, has power.
Yaani ukiwa akili yako uko kwa Yesu, shetani anakujia ovyo ovyo, unamwamrisha na kumkemea kwa jina la Yesu, neno lako linakuwa lina nguvu na mamlaka na shetani atakuacha.
But that power is not going to work for you if you don't have his spirit.
Lakini nguvu hiyo haitatenda kazi kwako kama hauna roho wake.
That power, even if you don't have his spirit, that power of invoking his name by having faith, hallelujah.
Kwa kuwa na imani, kwa imani, kwa jina la Yesu.
There, hallelujah, by faith in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Hey, Lord, there's some that do not walk with us, and they over there healing other people. They're healing people. They're not a part of us. He said, leave them alone. They can't speak evil of me, and they can't do anything without me. Hallelujah.
Haleluya.
Let them, they doing it, they healing, they doing it in the name of the Lord. Hey, leave them alone.
Wafuasi walimwambia, Bwana, kuna wale ambao hawako pamoja nasi lakini wanafanya miujiza na kuponya watu kwa jina lako. Akasema, waacheni, hawawezi kunisema baya kuhusu mimi.
Faith is, I mean, without faith, it's impossible to please God.
Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
You got to have faith.
Inabidi uwe na imani.
Hallelujah.
Haleluya.
They're fasting. Well, Lord, why can't we cast out the devil that was in the boy? Because he said, because you lack faith. You didn't have faith.
Akamwambia, kwa nini tumeshindwa kutoa pepo huyu?
You didn't do it in faith.
Akasema, mkufanya hivyo kwa imani.
But these things come about fasting and prayer.
Kuna viwango. Yes, there is levels and levels of faith.
Yes, but no, just faith, just believe in God.
Vingine vinakuja kwa kufunga na kuomba. Just faith. Yes, kumwamini Mungu.
We're not going to put any levels with it because the Bible don't describe levels.
Amen. Hatuweki viwango kwa sababu Biblia haijaweka viwango.
The only level that if you just have it, the grain of a mustard seed, and that's very small, to move a mountain.
Master seed. Hallelujah. Tumeambiwa mbegu ya haradali kusogeza mlima.
Just to move a mountain, just a little faith.
Yaani imani kidogo tu ndio inatakiwa. Unaona imani inayotakiwa hapo.
And if you don't have any faith,
Kama hauna imani yoyote,
God give to every man a measure of faith and grace.
Mungu amempa kila mtu kiwango cha imani na neema.
So if God gave you faith, a measure, a portion of faith and grace, what did you do with it?
Kama Mungu amekupa kiwango cha imani uliopewa na neema, umekifanyia kazi gani?
What did you do with it that you don't have it now?
Ni nini umekifanyia ambacho sasa hivi hauna?
At least I preach to others and myself be a castaway.
Yaani anamwambiaga Mungu, mimi nisije nikahubiria watu afu mimi mwenyewe nikatupwa nje.
Preach to others and others get the Holy Ghost, and I get caught up in sin that my mind is not on Jesus, that I don't get get my mind on Jesus, keep my mind on Jesus to be saved. At least I'll be cast away as a castaway. I'll be lost.
Yaani nisije nikahubiria watu alafu mimi mwenyewe nikatupwa nje nikapotea.
People that go on boat trips and the boat sink
Kashindwa kuiona mbingu. Kamatwa na dhambi. Watu wanaenda kwenye tripu za kwenye maboti, maboti yanazama, au wanaishia kwenye kisiwa fulani,
and they end up on an island. Nobody can find them. They're lost and they don't know how to get back.
wanapotea visiwa fulani, watu hawajui wako wapi,
They're considered a castaway.
wanaitwa ni waliopotea.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. So here, again, 1 Peter 5, 8 and 9, be sober, be vigilant, because your adversary, your enemy, the devil, is like a roaring lion seeking whom he may devour. Every day the devil's on his job to kill people,
Kila siku shetani anatafuta kumaliza watu, kuua watu,
to get people to bow down and worship him.
kujaribu watu wamsujudu, wamwinamie, wamsujudu.
The word of God said he got but a short time, and he know that his time is near.
Yaani Mungu ameshasema anajua muda wake umekwisha, ni mfupi.
And he know the word of God and tremble.
Analijua neno la Mungu na anatetemeka.
And he know the saints, and Jesus has victory.
Yesu ana ushindi.
Amen.
Amen.
Satan is fighting a losing cause.
Shetani anapambana vita ambayo ameshashindwa.
It said, number 9, verse 9, it says, whom resist steadfast, talking about the devil in the faith. Resist the devil in the faith. Just what I was just saying.
Right. Nanyi anasema mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani,
Knowing, you know this, knowing that the same afflictions are accomplished in your brethren that are in the world.
mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
You going through, we going through, everybody going through.
Kila mtu anapitia, kila mtu kuna kitu anapitia.
But be steadfast and unmovable.
Lakini uwe ni imara, usitikiswe.
Always abounding in the work and the will of the Lord.
Ukikaa katika mapenzi ya Mungu,
Be like a tree planted by the rivers of water.
uwe kama mti uliopandwa katika maji mengi, mito ya maji.
I'm not going to let the works of the devil move me.
Sitaruhusu kazi za shetani zinisukume, zinisogeze.
Hallelujah. Let's be rooted in the Lord. Hallelujah.
Tuwe na mizizi katika Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
But and that's how, if you resist, the word say, resist steadfast in the faith. Resist what? Resist the works of the adversary, which is the devil.
Tunaambiwa tukatae kazi za shetani ambaye ni shetani, Ibilisi.
Resist the devil and he will flee.
Tumeambiwa tumkatae shetani naye atatukimbia.
2 Timothy 1:7.
Timotheo 2 sura ya kwanza mstari wa 7.
For God have not given us a spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. Here we go with the mind again.
Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
If you have the Holy Ghost, the Holy Spirit of God, you should not fear.
Kama wewe una roho wa Mungu, huna haja ya kuogopa.
Fear brings torment.
Hofu inaletaga wasiwasi na mashaka,
But perfect love cast out all fear.
lakini upendo uliokamilika unaondoa hofu zote.
Amen.
Amina.
Amen. Amen. Perfect love. Love cast out all fear.
Upendo unaondoa hofu zote.
The love of God passes it passes all understanding. If by keep getting your mind on Jesus, hallelujah, you don't have room to fear, because I will look to the hills from which cometh my help. My help cometh from the Lord.
Yaani ukiwa na ufahamu wako kwa Yesu, akili yako kwa Yesu, hofu yote inaondoka, kwa maana unaangalia milimani ambako msaada wako unatoka, msaada wako utokao kwa Bwana.
Hallelujah. I'm not ashamed of the gospel, and I'm not afraid of what man should do unto me,
Sitaonea aibu Injili, wala sitaogopa wanadamu watanifanya nini,
because I know my Redeemer lives.
kwa maana anajua mkombozi wake yuko hai
Hallelujah. And he will fight for me.
na atanipigania.
Vengeance is mine, says the Lord. I will recompense.
Kisasi ni cha Bwana, amesema atalipiza.
Hallelujah.
Haleluya.
Because, hallelujah, just get your mind on Jesus.
Yaani weka akili yako kwa Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Hallelujah. He didn't give us a spirit of fear, but of power through his Holy Spirit
Hajatuwekea roho ya uoga, bali ya nguvu kupitia Roho yake Mtakatifu ya upendo
and of love and of a sound mind. God gave me good sense.
na akili iliyo timamu. Mungu amekupa akili iliyo timamu.
God people are not stupid.
Watu wa Mungu sio wajinga, sio watu siokuwa na ufahamu wala maarifa yoyote.
We're not ignorant people without knowledge.
Hapana.
For we are a royal priesthood.
Sisi tuna ukuhani.
Hallelujah, a peculiar people.
Watu ni tofauti.
To show forth the praises of our Lord and the Savior, Jesus Christ.
Tukipeleka mbele sifa za Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
We are holy people, of a holy nation.
Sisi ni watu watakatifu. Tumeitwa na Yesu hivyo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We have an inheritance among them that are sanctified.
Tuna urithi katika wale waliokombolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
We have a Savior, and his name is Jesus.
Tuna mkombozi ambaye jina lake ni Yesu Kristo.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
For a sound mind. We said, well, what are you talking about, a sound mind? Definition of a sound mind. To shield your thoughts from the lies of the devil.
Akili iliyo timamu ni kujikinga mawazo yako na uongo wote wa shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, sometimes ridiculous and unfounded and crazy thoughts, these things come to our mind. Hallelujah. But it have to, these thoughts and so forth come to our mind that have tried to grip your mind in the past.
Yaani unakuta kuna mawazo ya kijinga yasiyokuwa hata na hekima yoyote, yani mpaka kama ya kipuzi, ya kichaa, ambayo yanajaribu kukamata akili zetu hapo za siku za zamani.
There are things that will come to your mind to distract you that's ungodly.
Mambo yanakuja sio ya kimungu, mambo yako ya zamani ambayo huyafurahii wakati katika dhambi, mambo uliyofanyia watu au ulikosea Mungu, lakini kwa damu ya Yesu yanayosafisha dhambi zote kama theluji.
Your past may come up that you might not be proud of when you were in your sin and things that you've done to people and so forth. But oh, the blood of Jesus that washed me white as snow. Hallelujah. God has forgiven me of my sins, and he said, no more I'll remember. I'll throw them into a sea of forgetfulness.
Mungu amesamehe dhambi zangu na amezitupa kwenye bahari ya usahaulifu.
Thank you, Jesus. Won't he make you clean?
Amesema atatusafisha.
He's a God of a second chance.
Ni Mungu wa nafasi ya pili.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Hallelujah. His mercy endure forever.
Rehema zake ni za milele.
All you have to do is to grab hold of God's word and his Holy Spirit.
Unachotakiwa kufanya ni kukamata neno lake na Roho wake Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
As hallelujah, Jacob said when he wrestled with the angel in the desert, he said, I won't let you go unless you bless me.
Yakobo alisema wakati anapigana mieleka na malaika, anasema sitakuacha mpaka utakaponibariki.
And getting your mind on Jesus and having a made up mind to serve the Lord.
Kuweka akili yako kwa Yesu. Kuweka akili yako kumtumikia Bwana.
Lord, I'm not going to let you go unless you bless me.
Mungu, sitakuacha mpaka unibariki.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. To say, hold to his hand, God's unchanging hand.
Yaani shika mkono ambao haubadiliki, mkono wa Mungu.
Build your hopes on things eternal.
Weka matumaini yako kwa vitu vya milele vya kudumu.
Hold to God's unchanging hand.
Simama kwenye mkono, yani shika mkono wa Mungu wa milele. Ni mwimbo huo tunaimba.
Pray for your health and for your peace in God.
Hebu ombea kwa ajili ya afya yako na amani yako katika Mungu.
Many of us are going through various things in our home and with our loved ones, with spouse.
Unakuta wengi tunapitia mambo mengi kwenye majumba yetu, katika afya zetu na wenzi wetu labda katika ndoa.
Many of us are caught in traditions, hallelujah, in our families.
Wengi tumekamatwa katika nini? Mila na desturi katika familia zetu.
And we may feel trapped.
Unajiona kama vile uko kwenye
You feel as though you have no way out.
yani huna njia, umeona kama uko trapped, umekamatwa.
But by getting your mind on the Lord,
Lakini ukiweka ufahamu wako kwa Bwana, haleluya,
hallelujah, and praying to him, hallelujah, for your peace, for your joy, hallelujah, for your health, hallelujah, and being able to wait on him,
na kumwomba yeye kwa ajili ya amani yako, kwa furaha yako, haleluya, kwa ajili ya afya yako, haleluya, na kuweza kumsubiria kwa amani, kutunza utakatifu, Mungu atakubariki, atatengeneza njia.
hallelujah, God will bless you. He will make a way. For, hallelujah, Romans 8:28,
Warumi 8:28.
all things work together for the good of them that love the Lord,
Warumi 8:28 nasema yote huwa mema kwa wale wanaomtegemea Bwana,
that are called according to his purpose.
walioitwa kwa ajili ya matumaini yake, kwa ajili ya kazi yake.
Joseph told his brothers when he was governor of Egypt, and they were all before him, and they bowed down.
Yusufu aliwaambia kaka zake walikuta kule Misri,
And he revealed who he was.
akawatambulisha kwamba yeye ni nani.
His brothers were scared that he would kill them.
Kaka zake waliogopa kwamba atawaua,
But he said, you know what? You meant it for my bad to put me, hallelujah, To sell me into slavery,
Akasema nyie mlitegemea mabaya kwa kuniuza utumwani,
even to try to kill me.
hata kujaribu kuniua.
But God meant it for my good.
Lakini Mungu ametoa mema kutokana na hayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So pray to God for your peace. Pray to God for your joy. Pray to God that he will sustain. God promised that he will preserve us, that he will keep us.
Yaani muombe Mungu kwa ajili ya amani yako, kwa ajili ya furaha yako. Mungu amesema atatuhifadhi.
Amen.
Amina.
Standing on the promises of Christ our Savior.
Simamia ahadi za Mungu, Yesu wetu Mwokozi.
Hallelujah. Making sound and wise decisions, being sober-minded, being perfect.
Ukifanya maamuzi yaliyo ya hekima, yaliyo sawasawa, ukiwa mwenye akili timamu, ukiwa umekamilika.
Remember, making good decisions with your mind.
Kumbuka kufanya maamuzi ya busara na ufahamu wako.
Sound decisions.
Maamuzi ya hekima.
1 Peter 1:13,
Kitabu cha kwanza cha Petro sura ya kwanza 13 inasoma hivi.
and it reads as thus: wherefore gird up the loins of your mind, be sober-minded. Here it is again, being sober-minded. Gird up the loins of your mind. Huh? Be sober-minded and hope to the end for the grace that is to be brought unto you at the revelation of Jesus Christ.
Anasema kwa hiyo vifungeni viungo vya nia yenu na kuwa na kiasi, mkimtumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo.
So you talk about girding up. To gird is to prepare oneself for action, to encircle or bind up a flexible band, such as a belt.
Yaani anasema fungeni viunoni mwenu. Aliangalia walikuwa wanafunga nguo zao zile ndefu, wanazifunga kiunoni kabla ya kupigana vita.
As a man, to keep my pants from falling down, I gird up myself with a belt.
Kama mwanamume kuweza suruali zangu zisianguke, nafunga mkanda.
God wants you to gird up the loins of your mind.
Mungu anataka ufunge, yani zile viuno vya, yani ujifunge katika akili yako.
Hallelujah. You gird up your mind. He wants everything to be intact. He wants your mind to be on him. He wants you to be focused.
Anataka uweke focus yako iwe kwa Yesu, akili yako iwe pamoja, iwe imejasambaa ovyo.
To gird up your mind is, hallelujah, to be ready.
Ni kuwa tayari,
Hallelujah. To be aware, to be focused, to be aware, to be ready. Hallelujah. To be vigilant.
kuwa macho, kuwa makini, kuwa tayari wakati wote.
Hallelujah.
Haleluya.
So gird up the loins of your mind, be sober minded, we define that, and hope to the end for the grace that is brought unto you with the revelation of Jesus Christ.
Haleluya. Ukiwa na tumaini ambalo linaletewa kwako kwa Yesu Kristo.
If by getting your mind on Jesus, you have hope.
Kwa kuweka ufahamu wako kwa Yesu unatumaini.
Serving Jesus, you have hope.
Kwa kumtumikia Yesu unatumaini.
Believing Jesus for his word and who he is as God Almighty, you have hope.
Kwa kumwamini Yesu kwamba yeye ni Bwana unatumaini.
That Jesus is Lord, you have hope.
Kwamba Yesu ni Bwana unatumaini.
But if you serve another God, if you call him by any other name,
Lakini kama unatumikia miungu mingine, kama ukimuita jina lake lolote,
hallelujah, if you serving the devil because he said all sin is of the devil,
na tumeambiwa dhambi zote ni za shetani, huna tumaini.
then you have no hope. You have no hope.
Huna tumaini lolote.
That's why when he said, when you hear his voice, harden not your heart, not tomorrow, but today is the day.
Ndio maana tunaambiwa tukisikia sauti yake tusifanye mioyo yetu migumu.
Is the day of salvation.
Leo ndio siku ya wokovu, siku ya kubadilika.
Hallelujah. Seek him where, seek the Lord while he can be found.
Mtafute Yesu Bwana wakati anapatikana.
So, hallelujah. So, in girding up the loins of your mind and being sober-minded. So, during that time, even now, a lot of Muslims, they wear the long tourniquets
Unaona hata siku za leo, hata zamani, hata unaona Waislamu wanavaa zile nguo zao ndefu.
that go down to the ankle. Hallelujah. And a tourniquet can also be brought around the knees.
Yeah, a tunic, yeah, a tunic.
A tunic. I'm sorry, not a tourniquet, but a tunic.
Yes. Inakuwa ni ndefu kupita magoti. Even Nigerians they wear that. West Africans they wear that.
Yes. A tunic is a loose garment,
Yes. Ni nguo ndefu
typical sleeveless,
ambayo inakuwaga haina mabega
and reaching to the wearer's knees or ankles,
Ikiwa mara nyingi huwa ni ndefu mikononi, inafika mpaka miguuni chini.
as worn in ancient Greece and Rome.
Wakati wa Kigiriki zamani na enzi za Roma zamani walikuwa wanavaa hivi.
So a tunic can also go below the knee.
Unakuta inaweza kawa chini kidogo ya magoti.
But when they go to fight,
Lakini wakienda kupambana, kupigana kwenye vita
hallelujah, if they go to do some strenuous work, it's pulled up around the waist and it's tied to where that person can't stumble or it'd be a hindrance to them.
au kazi nzito, unakuta wanafunga kiunoni zile ili mtu asiweze kujikwaa.
God wants you, and then they're set, they're ready to move whatever way they want to move without the loose garment hindering their movement.
Wanakuwa tayari. Wanaweza kusogea upande wote ule bila ile nguo kuwazuia.
God don't want you to be hindered.
Mungu hataki wewe ukazuiliwe.
Gird up the gird, the loins of your mind. Hallelujah.
Tunaambiwa yani, fungeni viuno vya nia zenu.
Be ready for action.
Kuwa tayari kwa ajili ya vitendo.
Be ready to make wise decisions.
Kufanya maamuzi yenye hekima.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Being sober-minded, it mentioned it again. Talk about of a sound mind, safe, stable.
Kuwa na akili iliyotulia.
Having self-control.
Kuwa na kujitawala.
Hallelujah. And also, staying and being watchful and alert to danger or trouble.
Ukiwa tayari ya hatari au tatizo lolote linalokuja mbele yako.
Sober-minded. When you hear sober-minded, being alert to danger and trouble.
Kuwa macho kwa ajili ya hatari zozote.
Every day we have to make decisions.
Kila siku inabidi tufanye maamuzi.
Choose to serve Christ and live.
Kuchagua kumtumikia Yesu na kuweza ukaishi kimwili na kiroho.
Hallelujah. Hallelujah. The songwriter said, look and live. Look to Jesus Christ and live.
Kuna mwimbaji alisema muangalie Yesu uweze kuishi, uwe hai.
It's recorded in his word. Hallelujah.
Imeandikwa kwenye neno lako,
If you only look to Christ and live.
ukimwangalia Yesu ukaishi.
The Lord said in Revelation, come that thirst,
Katika Ufunuo amesema njoo,
come that hunger.
njoo mwenye njaa,
Huh? He said, come. The door is open for you.
mlango uko wazi kwa ajili yako. Njoo kwa Yesu.
Come, you'll find rest.
Njoo kwa Yesu. Utapata pumziko.
Come, he'll open that door for you.
Atafungua mlango kwa ajili yako.
It's conditional.
Kuna masharti.
Huh? That word again of hallelujah. You're talking about being contingent.
Yaani neno lile la contingent.
We have choices to make.
Kuna maamuzi ya kufanya, uchaguzi wa kufanya.
We have a choice.
Kuna uchaguzi.
I choose to serve the Lord and live.
Mimi ninachagua kumtumikia Mungu nikaweze kuishi.
Let your choice be Jesus and live.
Wacha uamuzi wako uwe ni Yesu ukaishi.
Get your mind on Jesus.
Weka ufahamu wako kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So Proverbs, hallelujah, 4:23.
Kitabu cha Mithali 4 mstari wa 23.
It says, well, to hallelujah. I want to also touch on gird again.
Anataka kugusia hiyo ya kufunga nia za viuno vya nia yetu.
I told you to prepare yourself, to be able to bind up, to be able to, when you gird, you to tie down, to secure.
Unapofunga mkanda ule kiunoni,
What does gird up the loins of your mind mean? Again, I want to touch that again.
viuno vya nia yetu kuvifunga mkanda, nira, kuvifunga mkanda vizuri.
To prepare,
Kujitayarisha, scrupulous.
scrupulous mental activity and ones of the necessary to guard your mind. You want to guard your mind from the devil and the works of the devil.
Yaani ni kujilinda ufahamu wako kwa hali ya juu na mashambulizi ya shetani.
So that's where the phrase gird up the loins of your mind.
Ndio msemo unapokuja kufunga nia za mioyo yetu.
Not being repetitious, but to be ready.
Hatutaki kurudia mara kwa mara, bali inatakiwa tuwe tayari muda wote.
Be ready. Jesus said when he comes, he wants you without spot or blemish.
Usimpe shetani nafasi.
He said, be ready.
Yesu amesema akija anataka tukute bila mawaa wala makosa yote. Kwa hiyo usisahau akili yako hata sekunde moja ukaiacha kuwepo kwa Yesu.
So when you hear gird up the loins of your mind, not only be ready, but guard your mind.
Unaambiwa uwe tayari, bali ulinde ufahamu wako.
Guard your mind from distractions and the works of the devil.
Linda ufahamu wako kutoka na uharibifu wa shetani.
Hallelujah. Proverbs, keep your heart. Hallelujah. Proverbs 4:23. Keep thy heart with all diligence, for out of it all the issues of life.
Tunaambiwa Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Hallelujah. All the negative things that are going on around us and people dying and all the bad news that's going on.
Mambo yetu mengi yanatokea kutuzunguka, taarifa mbaya, watu wanapoteza maisha.
Hallelujah. There's some good news. Somebody got saved today. Somebody got the Holy Ghost.
Kuna taarifa njema leo, kuna mtu amempokea Yesu, kuna mtu amepokea Roho Mtakatifu, kuna mtu ameponya kansa, kuna mtu ametoka kuponya kutokana na corona,
Somebody recovered from cancer. Somebody recovered from COVID. Somebody lost their home, but God gave them a new dwelling, gave them a place of safety.
mwingine amepoteza pa kuishi, Mungu amempa sehemu nyingine, wako salama.
Hallelujah.
Haleluya.
God has done so many things that if they were written in books, this world cannot hold it.
Mungu amefanya mambo mengi mema, wangeandika kwenye vitabu, ulimwengu usingetosha kubeba.
To God be the glory for the great things he's done.
Tunamshukuru Bwana kwa mema anayoyatenda.
Hallelujah.
Utukufu uwe kwake.
So you talk about the issues of life. What does it mean when you talk about the issues of life? You talk about, hallelujah, your heart is your life because your life is directed by what is in your heart.
Anamaanisha nini anaposema chemichemi cha uzima? Ni kwa sababu moyo wako ndio uhai wako ulipo, kwa sababu ndani ya maisha yako yanaongozwa na kile kilichomo ndani ya moyo wako.
Even the bad things that happen to us, we can guard our hearts by focusing on what God said, what God has said and what he said about our lives as saints.
Hata mambo mabaya yanapotutokea, tutalindwa. Inatakiwa tulinde moyo wetu na mawazo yetu, tukifocus na kile Mungu anachosema juu ya maisha yetu.
The songwriter said, deep down in my heart, I got the love of Jesus, deep down in my heart.
Kuna mwimbaji alisema, ndani ya moyo wangu nina repeat that sir.
Deep down in my heart, I have the love of Jesus deep down in my heart.
Ndani ya moyo wangu nina upendo wa Yesu ndani ya moyo wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And we guard our heart, hallelujah, by staying focused and keeping our mind, by hallelujah, by getting your mind on Jesus, keeping your mind on Jesus.
Kwa kuweka ufahamu wako na akili yako kwa Yesu, tunalinda moyo wetu pia.
Hallelujah. And God will, the steps of a good man are ordered by the Lord.
Hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana.
His promises are sure and amen.
Ahadi zake ni ndio na amina.
So believe God for them.
Mwamini Mungu kwa ajili ya ahadi zake.
1 Corinthians 2:16.
Wakorintho 1:2-16
For he have known, who have known the mind of the Lord, that he may instruct him? But we have the mind of Christ.
inasema, maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo.
As it is from here to heaven,
Kama ambavyo iko hapa kwenda mbinguni,
God's hallelujah, his wisdom is unsearchable. His wisdom is unmeasurable.
yaani hekima yake, jinsi ambavyo hapa duniani ni mbali na kule mbinguni, hekima zake hazipimiki.
To the only wise God, our Savior, Jesus Christ,
Kwa yule Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
both glory and honor and majesty forever. Amen.
tumaini, haleluya, utukufu uko na yeye, amina.
Now, who am I to instruct God? What I know about how the length of his intelligence is?
Sisi ni nani tumwelekeze Mungu cha kufanya kiukweli?
But by having his Spirit,
Lakini tunapokuwa na Roho wake Mtakatifu,
by having his Holy Spirit, by having the Holy Ghost, we have the mind of Christ. Hallelujah. And being his saints, being his disciples.
tunakuwa wafuasi wake jinsi tunavyojazwa na Roho wake.
To be a disciple is to be a follower,
Kuwa mfuasi wa Kristo ni kuwa mwanafunzi wa Yesu, mwamini wa Yesu.
a believer of Christ. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. 1 Peter 5, 7 and 7.
Petro 1:5-7.
And I want to conclude this lesson with this.
Tutamaliza somo hili na neno hili.
And keeping, hallelujah, and getting your mind on Jesus.
Katika kuweka akili yako kwa Yesu.
This is what the Lord, this is what the Lord is asking you to do through
Hiki ndio Yesu Mungu anakuomba ufanye, Bwana anakuomba ufanye.
his apostle, and he's making a request.
Anaombi hili kwako.
Cast all your cares upon him,
Mtwike fadhaa zako zote,
for he cared for you.
kwa maana hujishughulisha sana na mambo yako.
Everything that you're going through,
Kila unachokipitia,
every care that may cross your mind
kila fadhaa ambayo inapitia akilini mwako,
that may cause you to be depressed,
ambayo itakusababisha moyo wako ukainama, ukawa na depression, ikasababisha ukajikwaa, ukawa na wasiwasi na Mungu, ikakusababisha magonjwa,
that may cause you to stumble, that may cause you illness, That may, hallelujah, that may cause you even shame of being in sin.
ikakusababisha kuwa na aibu kutokana na dhambi, mpatie Bwana.
Give it to the Lord. Cast all, not some, but all your care upon him.
Weka yote unayohitaji, mahitaji yako yote kwake,
Life, health, and strength. Life, health, and strength.
uhai wako, afya yako na nguvu yako yote,
For the Lord cared for you.
kwa maana Mungu anajishughulisha na kujali.
The children of Israel, they sinned against God in the wilderness. They couldn't go into the land of milk and honey, into the new land that God had promised them. But God continued to feed them, clothe them, and take care of them, even to their death.
Wana wa Israeli walipokuwa jangwani, kuna mengi walimkosea Mungu, lakini Mungu aliendelea kuwalinda na kuwatunza mpaka siku zao za mwisho.
Conditional, hallelujah.
Haleluya.
Huh? We talking about contention.
Contingent.
Talking about what? In what condition? Be thou faithful unto death, and God will give you a crown of righteousness that will not fade away.
Yale masharti tuliyoyaona ya kupata baraka, kuwa mwaminifu hadi mwisho na utapata taji la uzima ukiwa ndani ya Kristo.
There's a condition there. If you be in Christ. If you be in Christ. Hallelujah. The flesh is carnal, but the spirit is willing. If you be in Christ, there's no condemnation. There's no sin to them that walk not after the flesh, but after the spirit.
Ukiwa ndani ya Kristo na unatembea katika Roho, hakuna dhambi katika wale wanaotembea katika Roho wa Mungu.
Hallelujah. Cast all your cares upon him.
Weka fadhaa zako zote kwake.
Seek the Lord where he can be found. Get the Holy Ghost. Acts 2:38.
Tafuta Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 2:38.
Believe Acts 2:38 and live.
Amini Matendo ya Mitume 2:38 uweze ukaishi.
Hallelujah. And what is Acts 2:38 on the day of Pentecost?
Siku ya Pentekoste
They say, what must we do to be saved?
inabidi tufanye nini ili tuokolewe?
And the Lord, Peter said, hallelujah, repent and be baptized, every one of you, all of you, in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost.
Akasema watubu, wabatizwe, waombe Mungu, wajazwe na Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Repent and be baptized in Jesus' name for the taking away the remission of your sins.
Tubu, ubatizwe, upokee Roho Mtakatifu kwa ondoleo la dhambi.
But and on the day of Pentecost, in the upper room, they, hallelujah, the Holy Ghost fell on them. They spoke in tongues as the Spirit gave utterance. Believe God for the tongues too. That spiritual language, hallelujah, that God will give to those that receive his Holy Spirit.
Mwamini Mungu kwa ndimi pia, kama alivyofanya kwenye wakati wa siku za Pentekoste,
That will receive his precious Holy Ghost.
kwa wale ambao wamepokea Roho wake Mtakatifu.
Hallelujah. Again, and reminder of the lesson, get your mind on Jesus.
Na tena kumbusha somo, weka ufahamu wako, akili yako iwe kwa Yesu.
Hallelujah. Thank you, Jesus, for you have the mind of Christ.
Haleluya, asante Yesu. Kwa maana tuna akili ya ufahamu wa Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
God bless you, saints.
Mungu awabariki watakatifu.
Peace be unto you.
Amani iwe nanyi.
Go with God.
Nendeni kwa Bwana. Muwe na Bwana.
Amen.
Amina.